Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko anatarajiwa kuongoza CRDB Marathon Jumapili hii Agosti 18. Mbio hizo zinalenga kusaidia matibabu ya watoto wenye tatizo la moyo na wanawake wenye fistula. Takwimu zinaonyesha kuwa katika kila watoto 100 wanaozaliwa upo uwezekano wa mtoto mmoja mpaka wanane kuzaliwa na tatizo la moyo, tatizo ambalo linadaiwa kuongezeka na kufikia watoto 2000 kuzaliwa na tatizo hilo nchini Tanzania. Katika kuwapa matibabu watoto wenye matatizo ya moyo, changamoto kubwa ni gharama, ambapo matatizo hayo ya moyo yanatibiwa kwa zaidi ya milioni 8 mpaka milioni 30, fedha ambazo mwananchi wa kawaida hawezi kuzimudu. Kwa upande wa ugonjwa wa fistula unaotokana na uzazi, takwimu zinaonyesha kuwa wanawake zaidi ya 500,000 kusini mwa jangwa la Sahara wana matatizo ya fistula, kati yao 10,000 wakiwa nchini Tanzania. Taarifa zinaeleza kuwa kila mwaka wagonjwa 2500 wanatokea nchini na kati yao wanaopata matibabu ni 1500. Mpango wa serikali ni kutekelezwa kwa vitendo kuondoa tatizo la fistula kwa wanawake wakati wa kujifungua ifikapo mwaka 2030. Katika kuunga mkono juhudi za serikali, CRDB kwa kushirikiana na mfuko wa PSSSF wameandaa mbio zenye lengo la kukusanya fedha kuisaidia serikali kuwahudumia watoto wanaozaliwa na maradhi ya moyo pamoja na wanawake wenye maradhi ya fistula. Katika jiji la Dar es Salaam, wadau hao wanakutana na waandishi wa habari wakitaja mipango ya namna watakavyochangia kuisaidia serikali katika magonjwa hayo.
Mbio ya CRDB Marathon kikubwa ina address changamoto za kiafya zinazowakabili kina mama wanaopata fistula wakati wakijifungua. Wanasema mama anapojifungua anaongeza raia wema katika nchi yetu. Kwa hiyo haipaswi kuwa kikwazo, haipaswi kuwa kama laana, inapaswa kuwa ni zoezi takatifu. Lakini wamama wengi nchini huwa wanaishia kupata fistula, na kama kupata matibabu ni expensive, wanaishia kupata ulemavu wa moja kwa moja, wanakuwa wanajitenga na hata kupoteza uhai kwa kujinyonga kwingineko. Lakini ukiacha hiyo, pia kuna watoto ambao wanazaliwa bahati mbaya sana wanakuwa moja kwa moja na matatizo ya moyo. Hii mbio ya CRDB kwa mwaka huu wa 5 imegusa jumla ya watoto 300 plus ambao wanapata matibabu pale Jakaya Kikwete. Watoto wengine wazazi wao wanafanya kazi, watatibiwa kupitia kadi za afya, bima ya afya. Lakini wako ambao wanatoka makundi ambao hawapati hiyo privileged. Ndio hapo PSF tunapojitokeza na kusupport mbio hii. Kwa sababu peke yetu tungehitaji hela nyingi sana kuweza kufanikisha haya. Tungehitaji billions kadhaa. Lakini tukiungana pamoja sisi CRDB na wadau wengine ambao wameunga mkono mbio hizi, basi changamoto hii ya vijana hawa, ya watoto hawa inakwenda kutatuliwa. Sisi tunaamini miongoni ya watoto wanaotibiwa huko, miongoni mwa wamama ambao wanapata fistula, wako wanachama wetu wa PSSSF.
Marathon imeanzishwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi Watanzania wenyewe tunatengeneza culture ya kuweza kutatua matatizo ambayo yanatuzunguka wenyewe, lakini CRDB Bank ikaona isifanye yenyewe, si ndio? Tunafanya initiatives nyingi kama sisi wadau kwenye sekta ya fedha, lakini hii tukaona ni platform ambayo tunaweza kushirikiana na Watanzania, na mwaka huu tumeweza kushirikiana na Mtanzania mmoja mmoja. Sasa hivi tumefikia watu 8,000 ambao wanaenda kushiriki siku ya Jumapili tarehe 18 pale viwanja vya The Green Grounds of Oysterbay, au tunaviita viwanja vya farasi. Kwa hiyo mnaona jinsi gani tumeweza kupata mwamko kutoka kwa jamii na wananchi wa Kitanzania ambao wamechangia fedha zao za kutoka mifukoni mwao, lakini vile vile wengine wametoa vifaa mbalimbali ambavyo vinaenda kutumika, maji, soda na vitu vingi sana, ambulances and all that. Lakini vile vile lile lengo ambalo baada ya hapo tunaenda kulishiriki kwenda kutoa zile fedha ambazo wote kwa pamoja tumezikusanya kuhakikisha kwamba walengwa katika jamii ambao ni watoto wanaopata matibabu pale taasisi ya moyo Jakaya Kikwete pamoja na akina mama ambao wanatibiwa kupitia taasisi ya afya ya CCBRT.
Makule anakwenda mbali zaidi akitaja faida za kiuchumi zitakazopatikana kupitia siku hiyo ya Agosti 18, 2024 itakayofanyika katika viwanja vya Green Ground Oysterbay jijini Dar es Salaam.
Naona jinsi gani uchumi wa Dar es Salaam unakuwa affected positively Kutokana na mbio hizi. Watu wanaotutengenezea kits ni Watanzania wenzetu, ni makampuni ambayo ni ya Kitanzania. Pale Jumapili uwanjani tuna watu ambao tayari wanafanya setup, ni makampuni ya Kitanzania watakao tu providea services tofauti, vyakula, maji, vinywaji na kadhalika. Wote ni watoa huduma wa Kitanzania na tunashirikiana na taasisi mbalimbali, zote ni za hapa hapa. Kwa hiyo tunaona jinsi gani hii moja kwa moja tunachangisha fedha, lakini vile vile inatoa fursa mbalimbali. Kwenye SGR kule tunachangia kodi jamani. Watu 150 wametoka Morogoro, Dodoma. Bosi hapa ameingia asubuhi kutoka Dodoma pia. Kwa hiyo tunaona jinsi gani indirectly kitu hiki kinaenda kufanya positive effect kwenye jamii in terms of economic catalyst.
Kwa niaba ya Samuel Swai, mimi ni Zaituni Mkwama, Daily News Digital.